Jina langu umeamua kuniacha we.
Stop.
Mina baki nalia, nimekosa msaada kabisa. Mwanamke wa mkono nitoke shavuni na baki tu.
Inatosha.
Hata ndugu nao hawataki hata kuniona, rafiki zangu wamenikimbia, sina msaada kabisa, na baki na
Asante kwa kazi nzuri. Ni muda wangu sasa.
Mke wangu, kwani mimi nimekukosea nini mimi na mwana?
Kama kuniita mkeo. Sikia nikwambie kitu. Kama ulijua kwenye maisha yako umeoa mke, ulikosea. Baraka, sijawahi kukupenda kwenye maisha yangu yote. Hichi kinachotokea leo kwenye maisha yako, wewe ndio sababu. Wewe ndio ulikuwa chanzo cha kwanza kufuatilia maisha yangu. Kama ungeniacha, yasingekukuta haya yote. Lakini umekuwa kimbelembele kutaka kujua mimi naishije. Unamponza binti yako leo.
Tafadhali, kama kuna wanaombuliwa mimi, naomba mwanangu ana hatia yoyote. Mama, kwa nini unakuwa na mbaya?
Nyamaza wewe.
Mbona umekuwa unapiga simu nyingi sana Dumba? Kuna shida gani?
Ni kweli bosi. Pale kazini kuna shida.
Sasa hivi?
Toka mchana. Nadhani nakumbuka yule kijana aliyekuja pale kazini. Yule binti yake mdogo ametekwa. Baada ya kumpa tu ile shilingi 1000 akanunue chakula, tumekaa takriban nusu saa, binti arudi. Baada hapo babake kapigiwa simu kwamba mwanae ametekwa. Na akaambiwa okay. Sijui nielezaje. Sijajua kaambiwa nini maana ametoka tu anakimbia.
Kale kabinti kadogo. Inazidi kunitia mashaka. Unajua hata mimi pia nina shida hapo unavyoniona. Mke wangu alitoka tu mara moja. Lakini kwa bahati mbaya nimemtafuta kwa muda mrefu kwenye simu hapatikani. Na sijui yuko wapi.
Tena ukome. Ukome kama ulivyokoma kwenye ziwa la mama yako. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Ushakanywa mara kibao, lakini hutaki kuelewa. Sasa leo ndo mwisho wako wewe na hiki kinyangala chako.
Vijana, naomba huyu pamoja na yule binti yake leo iwe ni siku yao ya mwisho.
Oya sisteri, mimi ndo Israeli aka GT. Mimi namaliza, mimi nafyeka.
Nimefumba macho fumbua, mbele sioni, nami kipofu kibatari, umezima mbele sioni.
Simu yake haipatikani, nazidi kuchanganyikiwa na isitoshe haya maswala sasa hivi huu utekaji tekaji holela, yani nazidi kuchanganyikiwa kwenye akili yangu. Lakini
Kwani bosi ushaoa?
Nimeoa, lakini nafikiri huu sio muda sahihi wa kuweza kulizungumzia hilo. Unajua sometimes pia sipendi mambo yangu kuwa active kwamba kila mtu awe anajua. Hata hii ndoa yangu nilifanya tu hivyo kwamba mimi na mke wangu na watu wachache tuliweza kufurahi. Lakini sikutaka pia iwe republic kila mtu ajue. Ila naamini kwa muda huu tunapaswa kulifuatilia hili. Acha na mimi nifuatilie kuhusu mke wangu. Naamini kesho asubuhi nakuhitaji pale kazini. Kama isipokuwa pale basi tutafute namna yoyote ya kufanya ili mradi tufuatilie swala la Baraka.
Sawa bosi, nimekuelewa.
Kuwa makini maana hali imekuwa mbaya sana.
Sawa.
Mama. Mama. Mama.
Nakuja.
Ni mimi hapa mama. Heshima yako mama.
Asante baba. Karibu baba, mbona usiku?
Ah, najua unajiuliza mamangu kwa nini nimekuja saa hizi nyumbani. Lakini kiukweli nimejaribu kumtafuta mke wangu kwenye simu hapatikani. Na mbaya zaidi hakuniaga na sijui yuko wapi. Unafahamu chochote mamangu?
Kwanza baba natanguliza samahani. Ni kweli Aisha mimi nilitoka naye tulienda kumwangalia mgonjwa. Hata hivyo hata mimi ndo narudi sasa hivi. Hivi nilikuwa najiandaa nataka kulala.
Oya Sela.
Nielekeze vipengele.
Sasa sikia rafiki yangu. Hii mida mibovu. Si unaelewa?
Eh.
Na hapa bila kuwaka mzee hatufanyi kitu.
Au sio?
Sasa sikia, mimi naingia hapo kati hapo na kucheki mazaga.
Au sio? Sema usisahau kali sasa.
Hiyo baridi.
Chewa.
Nigezuna.
Mtoto wa kiume nakupaje zuna kaza wewe.
Oya mboi, hii mida mibovu. Si unaelewa? Hii mida jao. Nigezuna, alafu ikidai rafiki yangu. Ogopa nini?
Sema hapo wenyewe baridi hao wenyewe mazuchu tu, mimi si waandafi wala nini.
Shipape kwenyewe poa tu.
Ah, shipapi au sio? Na chamba umbea.
Poa mboi tula basi.
Sema chapu sasa usidelay sasa.
Tulia.
Ah, kumbe mlikuwa wote. Lakini mama, si una simu yangu, kwa nini usingenipigia?
Ni kweli baba, yani nilikuwa nina nia ya kukupigia lakini sasa salio likawa limenishia. Afu sehemu tuliokuwepo kule nako tena ndio hivyo, tunajua kumwangalia tena mgonjwa. Zile hela zote tulizobeba tukawa tumemwachia mgonjwa. Ni hivyo tu baba yangu.
Lakini si kawaida yake mke wangu kutoka pasina kunipa taarifa. Tena mbaya zaidi, hajaniaga na hapatikani kwenye simu. Najaribu kuamini ingalikuwa naona ukweli uliojificha. Ila namchukia sana mtu mwongo hata kama akitaka kunieleza ukweli. Anyway, acha ibaki hivyo. Nakutakia usiku mwema mamangu.
Mungu wangu. Huyu mtoto vipi? Kakwama wapi? Mungu wangu jamani.
Wewe hujaja kulala hapa, hebu amka. Wewe vipi unajidekeza dekeza? Afu na wewe vipi yani? Mbona kama umedebweda? Wewe. Yaani wewe kabla ya kukuua tunakubaka kwanza. Yaani tunakubaka.
Shemeji, mbona usiku saizi unatokea wapi?
Nadhani ungesema anakuhusu.
Okay, sawa, acha niseme. Una taarifa kwamba mwanao katekwa eh?
Mwanangu katekwa? Wewe acha masiala basi. Taarifa kubwa hizo eti. Mungu wangu, imekuwaje?
Unapo akili imekukaa sawa sasa. Mwanao katekwa, alienda kununua chakula, alitumwa na babake toka mchana wa leo.
Kwa sasa imekuweje yani? Mbona huyu mtu amekuwa mzembe kweli kumwangalia mtoto mpaka na sio hata nisemeje. Lakini anyway, shemeji yangu, nitahakikisha polisi wanafanya uchunguzi juu ya swala hili. Sawa?
Oya babu. Omboi. Wajiti.
Oya, wako wapi?
Unaita masiala wewe. Unaita masiala kwenye kazi. Kumbuka ile dili ni la ndefu.
Unajua nini mwanangu? Yule mjinga kanipiga bonge moja la ndosi.
Nisikilize, tuwafate ila elewa ili dili likifeli, ili dili likifeli, kichwa chako ni halali yangu.
Oya mwanangu, sio kama hivyo kiomboi. Kama vipi tuwaungie chapu.
Nashangaa kusema mzembe. Mama hujui hata thamani ya mwanao, unamlalamikia baba yake. Wewe unazurura tu siku huo. Sasa hivi hujui mwanao yuko wapi, anakula nini, anavaa nini, babake yuko wapi.
Basi sawa shemeji. Mimi nadhani nitatoa taarifa polisi ili waweze kufanya uchunguzi dhidi ya hilo swala.
Haya, sawa. Wakimbaka mwanao ndio utajua uchungu wa kuwa na mtoto.
Nashukuru kwa taarifa.
Dumba.
Nyie sinasemekana mmetekwa nyinyi.
Shemeji, samahani. Mimi ni kweli nilikuwa nimetekwa, lakini bahati nzuri nimeweza kuwatoroka leo watu. Hata hapa penyewe wanatukimbiza. Naomba tafadhali utupe hifadhi kidogo.
Hapa sihifadhi mtu yote humu ndani. Tena naombeni muondoke na huyo mtoto. Umenielewa eh?
Shemeji, naomba unisaidie. Hapa penyewe nimeitoroka tu mamangu, muda wote naweza nikakamatwa. Na kuomba tafadhali.
Msaada gani unaotaka kutoka kwangu? Yaani mnamfanya mume wangu anakula chakula kishuki tumboni, maji yashuki kooni, afu eti shemeji naomba msaada. Hebu ondokeni bwana.
Lakini shemeji, naomba utusaidie.
Eti shemeji naomba utusaidie. Hebu mbebe mtoto wako muondoke. Yaani mimi siwapendi. Yaani nyinyi siwapendi. Mungu, hebu nipe moyo kidogo wa uvumilivu kwa hawa binadamu. Hebu ondokeni bwana.
Mwanangu.
Haya yote yatapita, Mungu wangu niokoe.
Hebu ondokeni bwana.
Umaskini jina langu, umeamua kuniacha we.
Yaani vitu mengine si ipoje? Yaani inamfanya mpaka mume wangu nashindwa hata kumshika shika vizuri, hata kumtomasa tomasa, kumshika shika vindevu. Jamani. Tusishikane hiyo vipi nisimtomase tomase mume wangu? Haki ya Mungu.
Haujakutana nao huko?
Akina nani?
Si huyo Baraka na huyo mwanae.
Baraka alikuja hapa.
Sasa kumbe mimi naongea nani hapa? Au wewe unielewi ninachoongea?
Baraka amekuja hapa na ametoka. Na wala hujamwambia ingie ndani, anisubirie.
Jamani, amekuja Baraka sasa hivi hapa. Anakuulizia wewe. Au wewe uko mtaani umeenda kuwatafuta kina nani?
Kwa maana unataka kuniambia Baraka umemtimua, si ndio?
Yani aendage huko mbali.
Yaani umemtimua Baraka. Mimi nahangaika kumtafuta mchana, usiku umemtimua.
Nimemtimua. Sasa hapa abaki hapa kwake. Chumba chenye kimoja iko. Tulale tujizani kama sisi mbu bwana.
Yesu si nikufinya. I say. Wewe mwanamke hapa ndani umepachoka. Mimi nakwambia, I swear utahama. Ngoja mimi nikamtafute Baraka. Nikirudi hapa utaniambia vizuri. Wewe ni mwanamke au ni shetani?
Yaani wewe unaye? Yaani bora tulale sasa hivi ndio kwanza usiku unaenda kutafuta mijitu isiyojulikana. Ya kazi gani hiyo jamani? Ah. Yaani mpaka ananiuza kiamu.
Hivyo mwanaume una shida gani wewe? Eh? Nakutumia message ujibu, simu zangu upokei. Hujui kama una mtoto? Nakupigia simu mara kibao nikwambie kwamba mwanao anahitaji hela ya ada. Unanikaushia kimya, una maana gani? Au unategemea yule mtoto mimi namlea peke yangu? Au nimejitia mimba mwenyewe?
Angel, unataka nikufanyie nini? Kipi ambacho unaona mimi sikutendei haki?
Ulivyonizalisha, ulitegemea mtoto anakula madafu au anakunywa maji yanayotiririka juu ya miti?
Kuna muda nawaza, nyinyi wanawake ni watu wa aina gani? Nimekufungulia biashara, nimekupa pesa. Isitoshe nimelipa ada ya mwaka mzima kwa ajili ya mwanangu, lakini kila siku simu, asubuhi simu, mchana simu, jioni simu. Ni wewe tu Angel.
Hiyo biashara uliosema umenifungulia mimi, una miadi na wateja? Au kila nyumba itagonga ngwe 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 ngwe, njoo nunue kitu fulani. Kama wateja waji, unategemea nao anakula nini? Huyo mtoto wako anakula nini? Nitamlisha michanga. Umekaa kwenye jumba.
Sitaki kusikia chochote.
Kosa lako nadhani unalijua. Ni kazi ngapi nimekupa na umezifanya kwa umakini? Unawezaje kushindwa na kijana mdogo kama Baraka? Tena mtu anayeshinda na njaa bila kula, anakuwaje na nguvu za kukushinda wewe?
Mimi sihitaji maneno, sihitaji maongezi tena. Mpaka muda huu tayari umeshanitia kwenye matatizo. Hivi unajua ni madhara kiasi gani utanisababishia wewe? Unajua ni matatizo kiasi gani umenisababishia baada ya kumpoteza Baraka na mtoto wake? Sikia nikwambie kitu. Sihitaji mchezo, nahitaji kazi. Pesa yangu umeshakula. Mimi ni jike la simba na unguruma. Sihitaji mchezo kabisa kwenye swala la pesa bro, sihitaji. Ninachokitaka ni kichwa cha Baraka na mtoto wake na sio kitu kingine. Sihitaji masiala kwenye pesa. Sihitaji masiala kwenye maisha yangu. Nadhani umenielewa.
Sasa nisikilize. Kuanzia leo hii sitaki uje hapa nyumbani kwangu. Moyo wangu nimeshakuacha na sikuhitaji tena. Kama nimekuacha basi nawe kubali kuachika. Mbona unaning'ang'ania mama? Pesa gani unataka wewe? Naomba ondoke.
Kuja nitakuja, mwanao utamtunza. Sasa ninavyokuambia, hapa siondoki mpaka unipe hela matumizi ya mtoto.
Wewe ni jeuri, kiburi, kiziwi usiosikia, si ndio? Subiri nikufungulie mbwa. Mimi siwezi kukupiga. Kwa nikufungulie mbwa mpumbavu mmoja.
Ufungulie mbwa? Hivi lina akili kweli?
Janaume au gumegume? Watu wanaume wenzio wanahudumia watoto nyoko wewe, mbwa mkubwa wewe. Unajua kuzalisha tu kuhudumia uwezi.
Mnazingua. Mnazingua. Kumbuke dili sijafilisha mimi. Dili amefilisha mwenzangu.
Kimya! Kazi nimekupa wewe na ninakuamini wewe. Usiwe mloo wa kupokea pesa alafu utendaji wako wa kazi ukawa ni mdogo. Ninachohitaji ni Baraka pamoja na mwanae. Sijui tumeelewana vizuri.
Hiyo kazi niachieni mimi. Kichwa cha Baraka na mtoto wake nitawaletea.